Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. As'alu llaha kama jama'ana fi hadha almasjid almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Karibuni tena ndugu zetu wapendwa katika imani na Uislamu. Baada ya ghaibatin tawila, faha ana alyawma naltaqi ba'duna ba'da. Imekuwa leo bahati njema tunakutana kwa mara nyingine tena katika kikao hiki. Hivi tulivyokusanyika leo, tunamwomba sana Mwenyezi Mungu an yajma'ana ma'a sayyidi tuqa sayyidi albashar Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi fil janna, tukakutane naye tena katika pepo, kwa sababu haya yanayotuweka hapa ni katika elimu na mafunzo ambayo yeye mtume wetu Muhammad ametoa, ametufundisha na ameuelimisha umma wa Kiislamu. Na kwa sababu ya ilmu hiyo leo tukapata as-sakinatu walwaqar, leo tukapata ulamaul kibriya. Laula alulamau laasha nnasu kalbahaim, na kama sio hawa wanachuoni ambao wamechukua mirathi kutoka kwa mitume, basi watu wangeliishi kama vile wanyama. Hiki ni kitu kikubwa ambacho mtume amekiweka kama mirathi, mpaka kile kisa Sayyiduna Abu Huraira kipindi mara baada ya kufa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ittakhadhu nnas masjida rasulillahi mahjura, watu wameufanya msikiti wa mtume wenye kuhamwa. Kama kipindi cha mtume sahaba walikuwa na mtume sana katika msikiti, basi hinama mata rasulullah hajaru fihi, alipokufa tu mtume wakahama watu katika msikiti, ikawa haonekani mtu. Na Sayyidina Abu Huraira ni rajulun sakinun fil masjid, mtu anakaa pale katika hauli ya msikiti. Kwa hiyo ujaji wa sahaba anauona na utokaji wa sahaba anaona. Sasa kipindi kafa mtume, ameona watu hawaji tena, hawakusanyiki wala kukutana kama ilivyo ada katika nyakati na zama za mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi Abu Huraira akawafuata watu sokoni. Alipofika pale watu wameshughulika fil bai'i washara, manunuzi, mauzo, watu wamehamanika. Basi Abu Huraira akawaita watu wa sokoni, ya ahla suq, enyi watu wa sokoni, malladhi shaghaltukum, ni jambo gani limekushughulisheni? Faqalu, watu wa sokoni wakamwambia Sayyidina Abu Huraira, ya Aba Hirra, awama tara malladhi shaghalna albay'u washara, hivi we huoni Abu Huraira kile kilichotushughulisha katika manunuzi na mauzo ndio yalotushughulisha hapa sokoni. Abu Huraira akawaambia, mirathu nabii tuqsam wa antum hahuna, mirathi ya mtume inagawiwa huko msikitini na nyinyi mupo hapa. Sahaba wale au mabwana wa sokoni wote, fafaru ila masjidi rasulillah, wakakimbia wote kuelekea msikitini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio anajua kwamba hapa msikitini ndio sehemu muhimu mtume hupatikana kwa wakati wake. Basi wakakimbia kwenda kupata nasib katika mirathi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika katika msikiti wa mtume wakaona walichokiona, thumma raja wama zala Aba Huraira fi suq, na tena bado Abu Huraira akiwa yuko pale pale sokoni. Akifika sahaba au wale mabwana wanamwambia Abu Huraira, ya Aba Hirra, asirta kadhiban, hivi leo umekuwa muongo? Tuambie Aba Huraira, lini umeanza shughuli za kuwa muongo wewe? Akawaambia, kwa nini? Wakamwambia, dhahabna, tumekwenda sisi msikitini.
Fama raaina ashyaan tuqassam, hatukukuta na lolote linalogawiwa pale msikitini. Akawaambia, ya hadha, enyi mabwana nyinyi, wallahi malladhi raaitukum, nini mmeona pale msikitini? Faqalu, wakamwambia, ya Aba Hirra, ewe Abu Huraira, raaina rijalan yatluna kitab Allah wa rijalan yatadhakaruna au yatadhakaruna Allah wa rijalan yusallun. Tumekuta watu wako katika ibada ya sala, tumekuta watu wako katika ibada ya dhikri, tumekuta watu wako katika kusoma Qur'an. Yani ndio watu tuliwapata pale msikitini, hatukuona vitu vinavyogawiwa. Akamwambia, waihakum dhaka mirathu nabii, muna nini nyinyi? Mulitaka mtume akuacheni qintaran min dhahabin wa fidda wa lu'lu. Dhaka mirathu nabii. Mtume anasema nahnu maashiru al-anbiya ma taraknahu sadaqa la nurath, sisi mkusanyiko wa mitume haturithiwi, tunachokiacha huwa ni sadaqa. Sasa kama kuna mtu aliweka tamaa ya kwamba kile alichokiacha mtume katika amwal basi kinarithiwa, hapana, huwa inakuwa ni sadaqa kwa watu wengine, mafukara, mayatima na wenye haki maalumu ya kupata katika nasibu ile katika mali za mitume. Basi akawaambia hiyo dhikrullah wa tilawatul Quran wassala tilka mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndo iwe mirathi ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuachia sisi ili tuweze kuifanya. Lakini leo oneni, mmeshughulika, mumehamanika na dunia imewakamata. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alikuwa akisema katika maneno ya hikma, alikuwa anasema inna min shughli dunya au inna min shughlati dunya yakfika ta'ati llahi shughla. Kama kuna vitu vya kuwa bizi nazo, vitu vya kuwa bizi navyo duniani, vitu vya kushughulika navyo kwenye dunia yako, yakfika ta'ati llahi shughla, ikutoshe taa ya Allah kuwa ni shughuli yako. Wa inna min ibrati dunya yakfika almauta ibra, na kama kuna vitu vya kuzingatia sana kwenye dunia, sio mali, sio watoto, sio nyumba, sio wake. Kama kuna vitu vya kuzingatia mno, yakfika almauta ibra, yatoshe mauti kuwa ni mazingatio yako. Wa inna min ni'mati dunya yakfika alislama ni'ma, na katika neema za dunia kama kuna kitu unapaswa ushukuru sana, basi ni neema ya Uislamu uliokuwa nao. Ni neema kubwa Uislamu. Kama umeruzukiwa na Allah, wewe umepambaukiwa ni Muislamu, saliman min qalbik, tena usalama hiyo inatoka moyoni mwako. Fa'lam annaka fi ni'mati llahi tahtaju ila shukr, wewe uko katika neema ya Allah inayohitajika ishukuriwe. Mmoja katika wenye hikma alikuwa anasema vipi? Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim ilaiha bishukrin ilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Ukiwa kwenye neema ile ichunge, hifadhi, usifanye maasi, kwa sababu al-maasi tuzilu an-ni'am, maasi yanapoteza ile neema yako. Unatakiwa kuilea neema hii. Allah ni mwepesi sana kubadilisha neema kuifanya kuwa ni nakama muda ambao hukuchunga kile ulichokuwa nacho kama ni neema kutoka kwa Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Na mnadhani kuwa ni hizo neema tulizokupeni ni za kwenu? Hizo ni neema zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya Kiyama itakuwa ni siku ambayo tutazitaja, tutaulizwa na Allah ani naim, dhidi ya neema tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kile tulichopewa na Allah tutaulizwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi iwe ni njema introduction Baada ya yale mengi na muda mrefu bila ya kukutana katika channel hii ya Sheikh Othman Maalim TV. Leo biidhnillahi taala nichukue nafasi hii kwa kutoa nasaha kwa vijana wenzangu ambao si muda labda wameoa au muda ujao wataoa au washaishi zaidi ya muda au miaka kadhaa kwenye ndoa zao. Kama nimefaa kwa nasaha, basi asalu llaha an yulayina lisani wa qalbi hatta yafqahu qawli. Namuomba sana Mungu aulainishe moyo wangu na ulimi wangu mpaka kauli yangu iwe ni nyepesi, kama nimefaa kwa nasaha hizi dhidi ya ndugu zangu. Sikupata hata nafasi hapo kabla ya mimi kuoa kuwa ni mwenye kutoa nasaha kwa ndoa. Kama nilipata nafasi hiyo kutokamana na wadhifa ambao nimejitwika nao wa kuzungumza na Waislamu, basi elimu ndogo kutokamana na ulumi dini walislami zinazohusiana na ndoa, basi ilibidi tuwahusie watu kwa nukta muktabasat ili kuweza kuweka mambo vizuri katika nyakati. Lakini kwa wakati huu sasa, kwa miezi 6 toka nimeingia katika ndoa, basi yaweza kuna nafasi ndogo sana ya kutoa nasaha na kuzungumza na wale wenzangu ambao wako kwenye hili au wanalitarajia hili biidhnillahi taala. Swala gani? Swala la ndoa. Mtume ametuambia katika hadithi, annikahu min sunnati, kwamba ndoa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man raghiba an sunnati falaysa minni, na mtu akipinga akiachana na sunna zangu hizi, basi huyu si katika mimi. Sayyidina Anas ibn Malik alikuwa anaambiwa vipi na Mtume? Anas ibn Malik, Mtume anamwambia idha asbahta laysa fi qalbika ghishun li ahad faf'al inna dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Anas, Mtume anamwambia wewe ni mtu ambaye nakupenda. Tena Mtume alikuwa akimwita Unais, ya Unais, yani bisighati tahbubi. Anamwambia Unais, ewe mwanangu wewe, kama katika moyo wako umepambaukiwa, hufanyi ghushi, si mdanganyifu wewe, si mwenye kucheat. Mtume anamwambia dhaka min sunnati, hiyo ni katika sunna zangu. Waman ahya sunnati faqad ahabbani, na mtu mwenye sifa za kuhuisha sunna zangu amenipenda. Waman ahabbani kana ma'i fil janna, na mtu akinipenda atakuwa na mimi katika pepo. Asa alaina an nuhyi sunnati rasulillah, basi ni juu yetu sisi kuzihuisha sunani rasulillah, zile sunna zote za Mtume Muhammad, kwa sababu hiyo inaonyesha dhahir iko katika abiwabi hubbi nabi, katika milango ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman ahabbahu yakunu maa fil janna, na ukimpenda Mtume utakuwa naye katika pepo. Nasalullaha an yajma'ana bainana wa baina habibina almustafa, tunamwomba sana Allah tukutanishe naye huyo kipenzi chetu Muhammad. Kwa hiyo sunna ya ndoa ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe anasema ana atazawaju nisa, mimi ninaoa wanawake, kwamba ni katika jambo zuri. Akawaambia hasa sahaba, tazawaju alwaluda alwadud fa inni mukathirun bikum alumami yawma alqiyama, oweni wanawake wanaozaa na mnaowapenda, kwa sababu nataka kujikithirishia umma mkubwa siku ya Kiyama. Siku moja kijana alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, laqad asabtu au laqad wajadtu imraa, mimi nimepatana na mwanamke, ahtaju an uzawijaha, Nataka kumuoa huyu mwanamke, walakinna hiya thayibatun, lakini mwanamke huyu ni mjane. Mtume akamwambia, awama wajadta bikra, hivi hujapata mwanamke bikra? Idhhab wandhur ila bikra, nenda katafute bikra. Kijana katoka karudi, akamwambia, ya Rasulullah, wallahi ma wajadtuha illa thayiba, hakuna, mi nimepata mwanamke ambaye ni thayiba. Tena huyu mwanamke thayiba anamzungumza kwamba ana mali yake, kanaambia atanipa mali yake, ana nguvu zake, atanipa nguvu zake, kwamba kila kitu atagharamika yeye mwenyewe, kwamba mi nikamuoe tu. Lakini Mtume anamsisitiza, anamwambia idhhab wandhur ila thayiba, nenda kaangalie mwanamke wandhur ila bikra, mwanamke alikuwa bikra. Kaenda kijana karudi, Mtume anamwambia nenda kaangalie bikra. Amekwenda kijana karudi, Mtume anamwambia wallahi tazawwaju alwalud alwadud alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum alumam yawm alqiyama. Kwa nini Mtume anahimiza zaidi kuoa wanawake bikra? Jabir au Abdullah ibn Jabir alipotaka kuoa alizungumza na Mtume katika ile tanahia, anamnongoneza na kumwambia Mtume. Mtume akamsikia kwamba mwanamke aliyekuwa anataka kuoa ni thayiba. Alipouliza ila man tahtaj, unamtaka nani? Thayibatun am bikra, mwanamke thayiba au bikra? Akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, fandhur ila thayiba, hebu tutafute kwanza mwanamke aliyekuwa thayiba, mjane. Mtume akamwambia ala tatazawaj bikra, hivi hutaki kuoa mwanamke bikra? Talabu bik wa talabu biha, atacheza na wewe na wewe utacheza naye. Yani mwanamke bikra, talabu bik wa talabu biha, wewe utacheza naye na yeye atacheza na wewe. Allahu akbar! Ni kuonyesha kuwa kuna matunda tofauti yanayopatikana kwa wanawake bikra kabla ya mwanamke thayiba. Haina maana usio mwanamke thayiba, wa innama zawjatu nabii alula au alulahunna hiya thayiba. Katika zaujati nabii ulahunna hiya thayiba, katika wake za mtume wa kwanza wao alikuwa ni thayiba. Walakinna innama qad tazawaja bikra wa hiya Aisha. Mtume ameoa mwanamke bikra ambaye alikuwa ni Aisha, na historia inatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yalabu biha, alikuwa anacheza naye, wanacheza michezo ya kufukuzana. Wakati mwingine Mtume anamwacha Aisha amshinde katika michezo. Bibi Aisha anafurahi, anamwambia wallahi qad taqaddamtu, anamwambia mimi nimekuwa mwanzo, qaddamtu bik, nimetangulia kukutangulia wewe. Mtume humwachia afanye hivyo ili ile furaha ya mwanamke itawale baina yake. Sasa hii ni kuonyesha ya kuwa kumbe kuna kitu ahamu kwa mwanamke bikra, kitu muhimu sana, very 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 crucial inapatikana kwa mwanamke ambaye ni bikra. Na Mtume anasema oa yule mwanamke ambaye dhaqwatuha ladhidha, dhaqwatuha ladhi, yani ana ladha iliyokuwa tamu, lile denda lake, kumradhi, denda lake ni tamu. Subhanallah, wanawake wazuri wako namna kama hiyo, wema wako namna kama hiyo, wote ni wanawake wema, lakini kwa sababu ya wingi hawa wanawake, basi fandhuri, angalia ewe kijana wangu, ila bikra, kijana mwenzangu, tafuta kwanza mwanamke bikra upate matunda ya ile bikra. Mpaka Mama Aisha alikuwa anatuambia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu aghsilu ana wa Rasulullah, mimi na Mtume alikuwa tunakoga pamoja, tunakoga kilana junuban, tena sote tuko katika hali ya janaba. Aghtarifu minhu wa yaghtarifu minni, namtia maji yeye, yani namkosha na yeye ananikosha. Hii ni vitu vikubwa unapata mpaka kwa thayiba, lakini ikiwa moderation yake itakuwa hapa starting point kwa huyu mwanamke bikra, wewe ndo unaanza, basi ladha yake haitokuwa ya kawaida.
Itakuwa ni kitu tofauti. Allahu akbar. Lakini hatuhimizi au hatukatazi ndoa za thayiba, kwamba kuoa mwanamke mjana, la, hatukatazi. Na historia ituambie kuwa Mtume alipomuoa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha, na tena Bibi Khadija alishazaa, anjabat ithnataini minan nisa, wanawake wawili alishazaa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na tena Mtume lam yatazawwaj ghairaha hatta matat, hakuoa Mtume mwanamke mwingine baada ya Khadija mpaka amekufa. Yani baada ya kusha kumwoa Bibi Khadija hakuoa mwanamke mwingine yoyote mpaka amekufa Sayyida Khadija. Na alikuwa ni thayiba na amepata naye watoto 6. Subhana Malikil Quddus. Watoto wa Bibi Khadija walikuwa wanasema vipi kusema? Wallahi laqad wajadna Rasulullah khaira abi, tumepata baba bora ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wa Bibi Khadija ambao wala si wa kwake Mtume aliozaa, lakini ni watoto wa mke wake, wanasema tumepatana na baba bora, basi baba bora ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuonyesha kuwa hayajakatazwa mambo haya na yapo katika Uislamu, na halazimishwi mtu kwamba lazima atafute bikra, lakini kuna kitu kinaitwa hasan wa ahsan, kitu kizuri na kizuri zaidi. An tabhatha bikra ahsan, kutafuta mwanamke bikra ni bora zaidi. Walakinna an tajida imra'ata thayiba hiya hasan, ukapatana na mwanamke aliyekuwa thayiba ambaye sio bikra tena, basi ni kitu bora. Kwa hiyo ndoa ni katika jambo ghali ambalo unapaswa wewe Muislamu kulichukua, kulibeba na kwenda nalo katika maisha yako ya hapa duniani. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atasema udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, nyinyi na wake zenu nendeni katika pepo. Sasa wewe hukuoa duniani, uwezo ulikuwa unao, nafasi ulikuwa unayo, lakini hukuoa. Hii lugha atatajua nani? Nani wa kuambua maneno kama haya, niingieni peponi nyinyi na wake zenu kwa furaha? Nani? Mtume anasema kuambia vijana, ya ma'ashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi mkutano, mkusanyiko wa vijana, mwenye uwezo wa kuoa na aoe. Heka heka zile za ndoa, shughuli, lete, rejesha, peleka, rudisha, nipeleke, nirejeshe nyumbani, umefanya sijafanya, kuwa na mimi leo usiende pa. Hizi zote hizi una uwezo wa kuzimudu, basi naoe, faliyatazawaj, aoe. Kwa sababu gani aoe, ewe Rasulullah? Mtume anasema ndoa ina tabia, ina sifa mbili. Aghaddu lilbasar, jicho lako linafunga, you have to gaze your eyes, macho haya yanafumba, hayaoni sasa kupapasa papasa vitu vya haramu. Wa ahsanu lilfarji, na wanastiri tupu zao. Wanazijua miongoni mwa sifa za watu wema. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sifa za watu wema miongoni mwao ni kwamba wao wanastiri tupu zao. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Miongoni mwa sifa za watu waliokuwa na imani ya kweli waliofanikiwa kwa Allah, Mwenyezi Mungu anasema ni wale ambao wanahifadhi tupu zao, wanazistiri. Lakini hizi tupu zao, illa ala azwajihim, kuna istithna kwamba isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au kwa wale waliowamiliki kwa upande wa kuume. Na sasa hivi hawapo hapa, sasa hivi kuna wanawake tu ambao tutawaoa. Fa innahum ghairu malum, hapa hapatakuwa na lawama, hawatahojiwa siku ya Kiyama kwa sababu ni mke wake au aliyemiliki kwa upande wa kuume. Sasa famani bitagha waraa dhalik, Sasa ukitafuta namna nyingine nyuma ya hizi mbili, wallahi wewe umechupa mipaka. Sasa ndoa inakupa mambo mawili makubwa, aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarji, inafumba jicho lako na inastiri utupu wako. Faman lam yastati' fa alayhi bisiyam, we huwezi hayo yote, funga. Fa innahu lahu wija, kwa sababu itakuokoa, itakuhifadhi, itakulinda ndoa. Subhana malikil quddus. Ndoa ilianzia kwa Nabii Adam na ikawa sunna mpaka kwetu sisi. Nabii Adam alipoletewa yule mwanamke, yani khalaqaha Allahu min dhil'i Adam, kamuumba Mwenyezi Mungu kutoka katika ubavu wa Adam. Ametoka mwanamke yule Sayyidina Adam anakutana na mwanamke hiya hasanatu, mwanamke mzuri. Na Mtume aliwahi kutukataza sisi kuoa baadhi ya wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia sahaba wake, iyyakum wa khadra'u diman, epukeni sana na mwanamke khadra'u diman. Wama hiya ya Rasulallah, man khadra'u diman, ni nani huyu mwanamke khadra'u diman? Mtume akasema almar'atun hasanatu fi manbiti sui, ni mwanamke mrembo mno, mzuri sana, lakini anapotokea ni pabaya. Mwanamke huyu usioe. Kama unamuona mzuri, lakini ile mambiti yake ni mbovu. Ndio maana mashekhe zetu wanatuambia vipi, unapohitaji kuoa, kun hadiqan, kuwa mchaguzi sana, kuwa mteuzi mno, tafuta mno. Wandhur ila mambatihi au min mambatihi ila ghusnihi, angalia kutoka chini ya mzizi mpaka katika tawi, yani angalia kutoka asili mpaka kilele, ili upate kuona kwamba napata kilicho bora kwa ajili ya maisha yangu na watoto wangu, kwa sababu al-araqatu dassas, kishipa kinarithi, kishipa kinarithi. Kwa hiyo ukitafuta mwanamke ambaye tabia zake si nzuri, japokuwa ni mrembo, atakusumbua na watoto wako watakuwa wabaya. Mtume anasema ikhtaru au fanyeni uchaguzi, linutafikum, pale ambapo mnataka kuweka mbegu zenu. Innal araqata dassas, kwa sababu kishipa kinarithi. Takhayaru linutafikum innal araqata dassas. Kwa hiyo alipoletwa Sayyida Hawa, Sayyidina Adam anamuona yule mwanamke hasanatu, mrembo kweli kweli, subhanallah. Na Mtume anasema katika hadithi pia hapa, anatuambia mwanamke mzuri, mwanamke mwema, mwanamke bora, idha nadharta ilaiha sarratk, ukimtizama anakufurahisha. Wa idha amartaha ata'atk, na kama utamwamuru kwa jambo anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha, na kama utakuwa mbali naye anakuhifadhia mali yako, anajihifadhi na yeye mwenyewe. So yule mwanamke ukiwa ughaibuni, anatoa mali yako atakavyo mwenyewe, anajitoa yeye mwenyewe atakavyo mwenyewe. La, Mtume amesema la yahillu limra'atin an tunfiqa fi mali zawjiha biduni idhniha au biduni idhni. Haruhusiwi mwanamke kutoa mali ya mwanamme, mali ya mumewe kwenye nyumba bila idhini ya mume wake. Lazima achukue idhini ya mume wake. Usitoe mali ya mke, ya mume. Na Mtume akawaambia hawa, wa inna linisaikum alaikum haqqa, hawa wanawake mna haki nao. La tahillu limraa, haijuzu kwa mwanamke an tuhariba zawjan au an tuhariba rajulun ghaira zawjatihi au zawjatiha, yani hajuzu mwanamke kumkaribisha asiyekuwa mume wake katika nyumba yake. Si vyema asikaribishe mwanamke katika nyumba yake mwanamme anayechukiwa na mumewe, mtu anayechukiwa, na wala asimpandishe katika kitanda mwanamke ambaye anachukiwa au mwanamme ambaye anachukiwa na mume wako. Yani haya ni mambo ambayo yameletwa katika hadithi. Mtume alizungumza haya katika hijjatu wadaa, katika khutbatu wadaa. Basi Sayyiduna Adam alipomwona mwanamke yule akataka kumgusa, na wala talmusiha hatta idha tu'ta laha mahra, usimguse, toa mahari yake kwanza.
Wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapeni wanawake mahari yao. Subhanallah, wapeni wanawake mahari yao. Waatu nisa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao. Nini mahari yao? Thimarul janna, toa matunda peponi, mpe huyu mwanamke. Akampa, basi huyu ni mke wako. Wanakuja malaika, namuona Adam yuko na kiumbe ala hayati, tena nafanana naye yule kiumbe. Malaika akamuuliza Nabii Adam, ya Adam, man hadhihi, huyu ni nani? Sayyidina Adam akasema hiya almar'a, huyu ni mwanamke. Mwanamke lam takun, hakukuwa. Masmuha, nani anaitwa? Akawaambia hiya Hawa, huyu ni Hawa. Anamwambia lam takun Hawa min qabl, palikuwa hapana Hawa hapo kabla. Akamwambia naam, samaituha Hawa, nimemwita jina la Hawa liannaha khuliqat min shay'i hai, kwa sababu ameumbwa kwa kilicho hai. Subhanallah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika muujiza mkubwa, yani yumajidu Allah nafsah wa yuadhimu sha'na liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwah. Mungu anatukuza sha'ni zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Katika muujiza Mwenyezi Mungu kaumba kutokamana na nyinyi wanaume wanawake. Malengo ni nini? Litaskunu ilaiha. Hata Adam alimuuliza yule mwanamke, man anti, wewe ni nani? Mwanamke akasema ana almar'a, mimi ni mwanamke. Adam akamuuliza tena, lima khuliqti, umeumbwa kwa lipi? Akamwambia litaskuna ilayya, ili wewe Adam upate utulivu wako kwangu mimi. Oh, kumbe hawa khalaqahunna Allah, amewaumba Mwenyezi Mungu ili sisi wanaume linaskunu ilaihinna, ili tupate utulivu kutoka kwao. Kwa hiyo uogope sana mwanamume mwenzangu ambaye unaishi na mke wako pale nyumbani hupati utulivu. Ujiulize, si mwanamume lakini huyo mwanamume mwenzako. Uwe na hadhari, ujue kwamba mwanamke kwako au mwanamke yeye ni masdaru sakina, ile ni chimbuko la utulivu. Wewe mwanamume upate utulivu wako kwake pale. Subhanallah, wameumbwa kwenye ubavu wetu. Basi mwanachuoni mmoja siku moja aliwahi kuulizwa swali, limadha khalaqa Allahu Hawa min dhil'i Adam, kwa nini Mwenyezi Mungu kamuumba Hawa katika ubavu wa Adam? Walam khuliqat min ghairi makan, na hakuumbwa sehemu nyingine yoyote. Mwanachuoni kasema lam khuliqat min ra'si Adam litarasa. Naam, hakuumbwa kwenye kichwa cha Adam akafanywa mwanamke, akataka mwanamke kuwa ahodhi kila kitu. Sasa kila kitu anabeba yeye mwanamke, la. Walam khuliqat min rijli Adam litakuna jariyatan la, na hakuumbwa chini ya miguu ya Adam kufanywa mwanamke ni mtumwa. Walakin khuliqat min dhil'i, anasema khuliqat min tahti katafi Adam litakuna fi himayati, kaumbwa chini ya bega la Adam awe chini ya himaya yake. Wa khuliqat min dhil'i Adama litakuna fi janibi, ameumbwa kwenye ubavu wa Adam awe wa pembeni yake. Wa khuliqat min jihati qalbi Adama litakuna mahbubati, na ameumbwa pembezoni mwa moyo Adam awe mpenzi wake. Kwa hiyo haya ndio malengo ya kuumbwa kwake Hawa katika ubavu wa Adam. Mungu aliposema waingie peponi alisema vipi? Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ishi wewe na mke wako, kwamba kashakuwa halali yake, alishamtolea mahari. Sasa wewe unaishi na yule mwanamke ambaye hujamtolea mahari, ya laita hadha, ewe yareti wewe unaishi na mwanamume ambaye hajakutolea mahari, mnaishi kwenye nyumba mwezi, mwaka, mnaishi kwenye uhusiano miaka 5, 6. Vipi mambo haya? Wapi mmeyapata mambo haya? Uislamu haukuja na mafunzo haya. Umempenda, nenda kapose uoe. Umeruhusiwa hata kumtazama viungo vyake, baadhi ya viungo vya mwili wake, uso wake, viganja vyake na saqaiha, hata miundi yake ya miguu. Lakini Haukuruhusiwa wewe kuishi naye kwenye nyumba ukamtazama ati tukaendeana tukajuana, kama wewe uko bikra au sio bikra, kama wewe uko na hali hii hii nini Muislamu wewe unafanya? Achana nayo, si Uislamu hakika. Na kama uliwahi kufanya, istaghfirillah, mtake Mwenyezi Mungu msamaha kwamba ni makosa, uliishi katika kipindi cha zinaa, ni kibaya sana. Kwa hiyo haya yote ni katika mafunzo ambayo tunapeana. Tutakuja tutatoa tena mafunzo mengine yatakayotufunza zaidi na zaidi. Wa ila hadha alqadri naqif, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.